Of course mambo yameendelea kuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii na kila kukicha mapya yanaendelea kuibuka. Sasa tunafahamu sasa hivi kapo ambayo imekuwa ikizungumziwa sana katika midomo ya watu ni kapo ya Haji Manara pamoja na Zailisa, japokuwa wao wenyewe wanajiita dada na kaka, sijui unanielewa. Sasa leo Haji Sunday Manara kupitia katika akaunti yake ya Instagram kule ameposti nyimbo ya Dulla Makabila ambaye tunafahamu Dulla Makabila alikuwa ni mume wa Zailisa. Baada ya kuiposti hii nyimbo akaandika hivi: DM yangu imejaa kila wimbo uliowahi kutoa mdogo wangu kipenzi Dulla Makabila, na zote ukiniomba ni post na sijawahi kuacha. Nimefanya hivyo siku zote nikiamini katika kubebana, lakini wimbo huu mtamu na wenye maono mdogo wangu hakunitumia. Nimeumia sana na najua kashajazwa na waja, ila kwa kuwa nampenda na najua kazi yake barabara, nitaiposti kila kazi yake na always nitaenda kumuunga mkono kama navyounga mkono wasanii na waigizaji wengine. Wakipata wao tumepata sote. Akaandika NB, waja wasitugombanishe, mimi namposti kama dada yangu tu, ila kama vile ulivyoanza kumposti wewe bro. Akawa ameweka na emoji za kulia. Akaandika by the way, sisi tupo single. Akamtagi Dulla Makabila. Twende katika platform zake sasa, tumpeleke ndugu yetu mjini. Sasa baada ya Haji Sunday Manara kuandika hiyo main caption, Dulla Makabila alikuja akamjibu akamwandikia hivi: he, kumbe ulimaindi, mi nilijua unampenda dadako, kumbe unalipa kisasi cha Rushaina. Akawa ameweka na emoji ya kucheka. Akaandika ila umetisha sana semaji, msalimie dadako. Akawa amemtagi Haji Sunday Manara. Sasa Haji Manara alikuja akamjibu akamwandikia, sisi mashomvi kisasi ni jadi na huwa tunalipa na ziada. Salamu zimefika, nipo naye hapa sister yangu, sio unanielewa. Kwa hiyo hivyo wamepeana vijembe vya hapa na pale kati ya msemaji Haji Sunday Manara pamoja na Dulla Makabila. Do you think this is fair? Mtu akitoka na au mtu ukisikia ametoka na ex wako afu ni mtu ambaye alikuwa ni mshikaji wako wa karibu, unatakiwa na wewe utoke na mtu wake? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz by the way.